الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بشهر رمضان وجعلنا جالسين مطمئنين في هذا المسجد يذكر بعضنا بعضا حول ما يجب علينا من القيام والصيام لطلب الغفران. والصلاة والسلام على المبعوث من سلالة من عدنان سيدنا الحبيب محمد الذي يهتدي به الثقلان، وعلى آله وصحبه ذوي الحكم والعرفان، ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم الرجوع إلى الله الملك الواحد الديان. أما بعد، أيها الصائمون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamani, nataka tufahamiane hapa. Uchukuliwe mfano wewe siku ya leo Ramadhani, ili iwe umepata futari ambayo unaiita wewe kwa hali yako kuwa ni futari ya kutosha. Kwa sababu futari inayomtosha mtu hapa, kila mtu ana tofauti, sio? Mwingine amefahamu kama futari ni kitu chochote ambacho atafungua kinywa, iwe koko ya tende, iwe chubuo moja ya maji, au sio? Mwingine mwenzako hajafahamu hivyo, amefahamu futari lazima mbele yake yaweko mambo mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Mbele kuwe na vurumai hapo, kumepangwa swafu haijulikani mwisho wake. Mahali fulani nilialikwa kwenda kufutari kule Mikocheni, mpaka nikajiuliza mimi, wallahi haya mambo futari hii Mikocheni nilikuta futari kule, nimeona mpaka kuna vitumbua vina ndevu, wapika vitumbua vina ndevu yule mwana mtu, nikasema ajabu kubwa sana namna hii. Allah, tumshukuruni Mungu sote kwa uchache, tuseme alhamdulillah, alhamdulillah. Na kwenye huko kushukuru, kwa kuwa nimetaja kuftari, ni bora katika hili eneo la kushukuru nikawaambia kuna futari nzuri mno na kuna futari mbaya sana na kuna futari nzuri kawaida. Yaani kwenye kufuturu kuna futari nzuri, halafu kuna mbaya, halafu kuna na nzuri zaidi. Mnanielewa? Na wakati wa kuftari, eleweni, ukifuturu pia kule kufuturu ni ibada. Ukifutari huftari bure, unalipwa. Mungu anawalipa pia wanaoftari. Usidhani umekaa pale unakula bure. Wewe unakula, unafurahi, unashiba, lakini pia unalipwa kwa sababu kuftari ni ibada. Futari mbaya mno kuliko zote ni futari ya haramu. Ni futari ni kutafuta kitu cha kukila au cha kukinywa wakati wa magharibi, lakini cha haramu. Usifunge swaumu kutwa nzima halafu ukaftari haramu. Itakuwa sawa sawa na kuchanganya kwenye sahani safi ukatia humo chakula na matope ukaharibu chakula chako. Tumeambiwa na ulama, na mtaja mmoja hapa kati yao anaitwa Al-Habibu Al-Allama Muhammad bin Rashid Al-Aidarus kutoka Al-Jamhuri ya Al-Yamaniyya Shaqiqa. Yeye ametuambia fi'lul khairati biduni tarkil munkarati kal binai ala mawji al-bahr, wa ikhtisaruhu fi'lul khairi biduni tarkil munkari kal bina ala mawji al-bahr. Kutenda wema, kutenda zuri. Kama hivi tumefunga, jambo jema sana hili. Nyinyi hivi sasa mpo kwenye jambo jema mno saa hizi. Kufanya jema bila ya kuacha ubaya, yani kitendo cha kuchanganya changanya mazuri na yale mabaya, kalbinai ala mauji albahar, ni kama kujenga jengo kwenye mawimbi ya bahari. Kenda baharini huko Kuna watu wengine mnapajua Pemba hapa, Pemba mmekwenda kwenda kwa meli Pemba, kuna mahala panaitwa Nungwi. Sasa pale Nungwi ukaenda ukaanzisha ujenzi wa ghorofa pale. Hayawi mambo, hayawi kabisa. Mfano huu ndio sawa sawa na kufunga vizuri mno mchana, kisha wakati wa futari ukaanza kuingiza kwenye mwili wako mambo ya haramu, unajiharibia sana. Futari mbaya kabisa ni ile ya haramu. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika Sahihu al-Bukhari, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Kullu lahmi nabata min suhtin fannaru aula bihi. Nendeni katika Sahihu al-Bukhari mkaangalia hadithi hii. Kila nyama iliyomea mwilini, iliyoota mwilini kutokana na chakula cha haramu. Si mnafahamu miili yetu inanawiri kutokana na vyakula na vinywaji? Miili yetu inapata kunawiri kwa vinywaji na vyakula tunavyokula. Sasa Mtume kasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama iliyoota mwilini kwa chakula cha haramu, nyama hiyo moto una haki na nyama hiyo, moto wa Jahannam. Ina maana nyama yako mwilini iliyoingia kwa sababu ya iftari ya haramu mwezi wa Ramadhani, hiyo nyama imeandaliwa kwenda punguzwa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama wakati wa kuftari. Sasa ni vizuri tukaangaliana hapa. Wengine sisi ni watu wanene wanene kidogo. Angalia mwili wako mnene mnene, na mimi pia naona mashavu haya yamepatikanaje mashavu na nyama hizi? Jitizame mwenyewe. Wengine wanene wenzangu, si mko hapa? Mlinenepa kwa kipi? Kwa chakula cha aina gani? Kama hiyo nyama ulionayo hapa imeoteshwa mwilini kwako na vyakula vya haramu, kitakachokwenda iondoa nyama hiyo kwenye huo mwili ni moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Lakini hapa ukisema hadithi hii, wale watu wembamba huwa wanashukuru, wanasema si hatupo hapo, ni wale waliojaza nyama. Hata wembamba wameingia, kwa sababu kuna watu wembamba wanakula kuliko wanene, ila wao hawanenepagi tu. Yaani yuko mtu mwembamba akikaa kwenye meza hakutia aibu, atawajibika vizuri sana, ila kasoro yake hanenepi. Basi wako watu hao. Nyama iliyoota mwilini kwa haramu, nyama ile ni kwenda kupunguzwa na moto siku ya. Sasa mwezi wa Ramadhani unalimbikiza mwilini kwako nyama zitakazochomwa moto, ndio unafanyaje? Yaani wewe unafunga saumu ili ukaingie wapi? Nyote mnajua aya na nitaisoma hapa neno kwa neno. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum thumma madha fi nihaya man natija la'allakum tattakuna. Hadhihi ya thamara, thamaratu sawmu dukhulul janna. Intabihu, matunda na faida ya mwisho ya kufunga Ramadhani ni kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuingize peponi siku ya Kiyama, na pepo yetu ianzie pale makaburini tukizikwa. Kwenye kaburi letu paanzie kuwa peponi kabla ya siku ya Kiyama. Ili ufaulu, usitie mwezi huu kwenye mwili wako futari ya haramu. Kama utafutari tende japo kwa mbili, basi tende ziwe za halali. Umekosa cha halali, kunywa maji. Muislamu mwenzangu, hata ukinywa nusu kikombe cha maji, wewe umefutari sawa sana alokula biriani. Kwa sababu kuftari ni kile kitu cha kwanza unachokitia kinywani wakati wa magharibi, si ndio kuftari bwana? Alokunywa chubuo ya maji kaftari, aliyekula tambi na nini ameftari. Ukiyakosa hayo makubwa kwa halali, kanywe kikombe cha maji upate tabu ya njaa, lakini uzidi kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Futari namba moja mbaya ni futari ya haramu. Na kupelekeni kidogo Madina na kwenda kumwangalia mwanamke bora. Mwanamke bora. Huu ulimwengu umewahi kuwachukua ukawabeba ukawakumbatia wanawake bora duniani. Hao ndio four star wako wanawake bora hao. Mke wangu mimi hayumo, wala wako hayumo.
Halafu na binti yako hayumo, na mwanangu mie hayumo. Wanawake bora duniani wanne tu. Hao wanne amewataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa katika hao bora nataka nimchukue mmoja hapa kwenye kutizama kuftari kwa halali. Wale wanne kwa kuwa si wengi ni waseme. Mmoja anaitwa Asia bintu Muzahim, ismuha Asia bintu Muzahim, ni mama Asia. Huyu ni mke wake na Firaun al-La'in. Nyote mnamjua Firauni, sio? Firauni alikuwa na mke anaitwa Asia. Huyu ni mwanamke bora kabisa ulimwengu huu, bora sana. Na riwaya zilizopatikana ni kwamba mama Asia kwa kuwa ni katika wanawake bora, atakwenda kuwa mmoja wa wakeze Bwana Mtume Muhammad kesho siku ya Kiyama. Asia. Mwanamke wa pili anaitwa Maryam bintu Imran. Maryam ibnatu Imrana ni mama yake Isa alayhi salatu wassalam. Mwanamke bora sana huyo, na yeye pia atakuwa mkewe Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Unanielewa? Usidhani siku ya Kiyama na wewe ukiingia peponi na wewe utapewa wake. Hakuna mtu ataingia peponi ila atapewa wake, sawa? Kweli utapewa wake, lakini huendi kupewa Maryam. Maryam sio wa kwako, na yule Asia hupewi wewe. Wale atapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke wa tatu Hababa Khadija bintu Khuwailid ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyo ni mwanamke mkubwa sana, Bi Khadija. Huyo ndiyo mwanamke siku alipokufa Mtume alilia kwa sauti. Mtume kahudhuria misiba mingi na amefiwa sana. Kutokea Mtume akabubujikwa machozi tu kidogo, ikawa ndo basi. Inamtosha bwana Mtume kuwa amehuzunika na msiba ni kuleta istirjaa. Taalamuna mal istirja'u? Istirja'u ndio nini? Ni lile neno mnalijua, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Allahumma ajirni bi musibati hadhi wa abdil li khayran. Ndio Mtume anafahamu msiba ndio huko hapo. Alipokufa Khadija ridwanullahi alaiha, alilia Mtume kwa sauti, kwa sauti kabisa, kila mmoja akasikia bwana Mtume analia, amekufa Khadija. Sahaba amemuuliza, ya Rasulullah, atabki jaz'an min almaut, mbona unalia hivi? Na we bwana Mtume unafadhaika kwa kufa, kwa kifo, mbona kilio? Malibuka ya Rasulullah, kilio kikubwa sana hiki. Mtume amesema dauni abki, niacheni nilie. Inna Khadijata amanat bi indama kafara bi ghairuha. Khadija ni mwanamke aliniamini yeye wa kwanza wakati watu wote wananikufuru. Namba moja kumwamini bwana Mtume ni mke wake Khadija. Kisha akanitawalisha kwenye mali yake. Khadija alikuwa tajiri mabwana, alikuwa tajiri sana. Lakini baada ya kuolewa na bwana Mtume mali yote ikawa chini ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi ukijaliwa ukapata mke tajiri utajuta adhabu utakayokutana nayo. Atakupigia simu mkeo saa 5 asubuhi, salamu alaykum, asalama vipi? Ndo nimeteremka hapa Dubai uwanja wa ndege sasa nimepata biashara, wala hakukuaga. Ameshuka Dubai saa hizi kafata bidhaa, hakukwambia. Wa anta la tastati'u an taqula laha, uwezi hata kumguna, kwa sababu ukimguna utapata wewe talaka tatu, badili ya kuwa utampa yeye talaka utazipata wewe. Khadija kaniamini kabla ya wengine, amenipa mali yake yote, lakini Khadija hajawahi kuniinulia sauti, hajainua sauti yake hata siku moja ikawa juu kuliko sauti yangu mimi. Khadija ndiyo mama wa watoto wangu. Mtume analia siku ya kufa Khadija. Ameshuka Jibril kutoka mbinguni, anamliwaza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammadun inna Allaha salama yuqri'uka salam wa yakhussuka bitahiyati wal ikram wa yaqulu laka la tahzan ala Khadijata Fa Khadijatu fil janna fi baitin min dhahab la nasaba fiha wala ta'ab. Mtume nyamaza bwana, usilie. Nimetumwa hivi sasa na Mwenyezi Mungu nije hapa. Mola wako anakusalimia, rabbuka yukriuka salama, Mwenyezi Mungu anakusalimia, anakupa salamu. Wa yakhusuka bitahiyya wal ikram, na amekuweka kuwe maalum wa kupata ukarimu na salamu yake. Wa yakulu laka, anakwambia Mungu hivi, la tahzan ala Khadija, acha kuhuzunika kuhusu Khadija, usimhuzunikie Khadija. Fa Khadijatu fil janna, hivi ninavyoongea na wewe hapa, mke wako Khadija yuko peponi tayari, ameshatangulia peponi, anakusubiri mkeo, yuko peponi. Fi baiti min dhahabin, ameingizwa na Mungu kwenye jumba la dhahabu. Anakaa Khadija kwenye jumba la dhahabu, la nasaba fiha wala taab, umo hakuna dhiki yoyote. Kwa hiyo liwazika, mkeo anakusubiri kule. Mwanamke bora wa pili ni Khadija. Jamanini, mnanielewa? Mwanamke wa tatu kwa ubora, wa nne, maana wa kwanza ni Asia bintu Muzahim, wa pili ni Maryam bintu Imrana, wa tatu ni Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad. Almar'atu rabi'a, mwanamke bora wa nne. Mwanamke bora wa nne ndio huyu nilomkusudia kwa habari hii iftari, anaitwa Fatimatul Batul, Fatimatu Zahra, ni binti wa Bwana Mtume Muhammad. Fatima radhiyallahu anha. Mtume alisema kuhusu Fatima, akasema Fatima minni wa ana min Fatima, faman adhaha faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Fatima ndo mimi, ni kipande cha nyama yangu mimi, na mimi ndiyo Fatima. Sasa atakayemuudhi Fatima huyo ameniudhi mimi, na atakayeniudhi mimi fi'lan ameshamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke nambari 4 huyo. Kwa nini Fatima akawa bora? Ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, halafu ni mkewe Saidina Ali bin Abi Talib ambaye ni mmoja kati ya watu 10 wameingia peponi, wameandikiwa pepo kabla hawajafa. Fatima ndio kipenzi cha Bwana Mtume katika watoto wake, na Fatima ndio aloendeleza kizazi cha Mtume Muhammad. Watoto wa Mtume wote hakuna aloendeleza kizazi cha Bwana Mtume ila Fatima, isipokuwa Fatima. Nielewa. Siku ya kwanza ya Ramadhani mwaka wa pili Hijiria, Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa sanatu thania min alhijra, mwaka wa pili Hijiria ndio Ramadhani imefaradhishwa. Sayyidina Ali anatoka siku ya kwanza ya Ramadhani, anatoka kwenda tafuta hiyo futari mnaoitafuta nyie. Fatima ametoka mlangoni, anamwambia ya Aliyu, ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa nahnu nutiku hararata aljui fi dunya wala nutiku hararata an-nari yawma alqiyama fala ta'tina illa min rizqin halali. Mume wangu, unatoka hivi sasa kwenda kutafuta riziki yetu, sisi tupo kwa ajili yako. Innama nahnu bika, sisi maisha yetu Allah kayaweka kwenye mikono yako. Huko unakokwenda kamuogope Mungu. Ittaqillaha fina, muogope Mungu kwa ajili yetu sisi. Allah Allah, usituletee chakula cha haramu hapa. Ukirudi hapa utuletee chakula gani? Chakula cha halali. Sisi tuna uwezo, nahnu nutiku, tunao uwezo wa kuvumilia joto la njaa hapa duniani. Njaa ina joto kali, njaa joto lake sio zuri, na kuna kipindi joto la njaa likizidi, mwisho ile njaa huwa inahama tumboni, inahamia kichwani. Muogope sana mtu ambaye njaa yake imehama tumboni, sasa imehamia kwenye kichwa. Huyo kila atakachokutana nacho atachukua. Njaa ikishahamia kwenye vichwa vyenu Waislamu, hatari, barabara ya motoni hiyo. Hujali tena, hujali kabisa, la kwako lako, la mwenzio lako, chako cha kwako, cha wengine chako. Ukiona sura hiyo, Ujue njaa imehama tumboni, sasa imehamia wapi? Ya Ali taqillaha fina, Ali muogope Mungu unakokwenda, usituletee hapa madude ya haramu ukakusanya ukaleta hapa. Fanahnu nutiku hararata aljui fi hadhihi duna, ulimwenguni tunaweza kuvumilia joto la njaa, kwa sababu tutavumilia leo, hatukula, kesho tutakula bwana. Hata hiyo njaa haiwi ya siku zote, utakosa leo lakini kesho inshallah, kesho utapata. Walakinna la nutiku hararata nari yauma alqiyama, sisi hatuwezi kuvumilia moto wa Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo chakula cha haramu usilete hapa. Nyie mlipotoka nyumbani wake zenu wamekwambia ni vipi? Maana mko huku mjini wengi wenu hamkai Kariakoo. Nafahamu 75% lastum min sukani Kariakoo, taskununa hunaka fil bawadi. Kuna mwingine hapa katoka Mbagala, mwingine katoka Kingugi sijui, mwingine katoka Mlalakuwa Mwenge huko, kuna mtu mwingine ana hivyo, ndo mmetoka huko Kigamboni wapi? Mmekuja huku mjini Kariakoo kutafuta nini leo? Kutafuta riziki. Wake zenu waliwaambia vipi mlipoondoka? Walikwambia vipi? Wengi wamekunyamazieni, we nenda tu, utakalopata ukuleta. Na kusema kitu mkeo yuko tayari utakalompelekea leo. We mwibie mtu hapa kiblataini mbele, tia mfukoni, peleka nyumbani. Mkeo ana hiyo nguvu, sasa bana hiki umemkopua mtu, mimi sitaki. Ana hiyo nguvu. Kama anajua jua Qur'ani kidogo, mkeo atasema alhamdulillahi alladhi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Namshukuru Mungu anatoa riziki bila ya hisabu. Kwa hiyo tafadhalini na futari mbaya. Futari mbaya ni chakula cha haramu. Hapo hapo kwenye futari mbaya ni ile futari inayotayarishwa, al-iftar au al-fatur alladhi yud'a ilayhi al-aghniya'u wa yutraku anhu al-fuqara'u. Futari nyingine ya hovyo ni ile, na hiyo hata ukialikwa kama ukitambua hivyo usihudhurie. Ni ile futari ambayo wanaalikwa kwenye futari hiyo wenye uwezo, halafu wale maskini wasiojiweza hawakaribishwi. Jamani, mnanielewa? Kuna mtu anaandaa futari kufuturisha watu, lakini ukiangalia waliokuja kufutari kwenye hiyo futari pale nje, kuna watu wamepaki V8, kuna watu wamepaki Cadillac, wamepaki nje Hummer 3, wamepaki nje. Ni watu hata hicho chakula chako sio matatizo yao. Na ndio ukaona watakapokuja watagusagusa kidogo na hivyo wanaacha, wanatia kwenye dustbin, sio? Chakula kibaya alichokilaani Mtume Muhammad ni kile chakula wanachotayarishiwa matajiri, halafu wakaacha kuitwa watu maskini. Ukiona kuna futari mahala imetayarishwa, lakini wameitwa wenye uwezo tu, pale pale mtaani ilipoandaliwa hiyo futari kuna maskini wenye umaskini wa mwisho, hakuna aloalikwa. Yani ni kama wanaonekana kinyaa, nimualike na huyu. Jamanini, kuna watu futari yao, kuna watu kuhudhuria ni kinyaa, ni mtu jirani yake hana hata sukari ya kutia kwenye uji tu leo, lakini nyumba ya pili jirani yake ana futari, kaalika watu wamekuja, mabilionea, mamilionea. Chakula hicho hatari sana, usihudhurie, kimelaaniwa na Mtume Muhammad. Chakula kizuri kikitayarishwa ni kile ambacho wanaalikwa wale mafakiri wasiojiweza, maskini wa Mungu wamefunga hawana kitu. Hao ndio watu watayarishieni futari. Futari bora ni hiyo. Jamani, mnanielewa? Futari mzuri ni ile wanaoitwa watu wasiojiweza na wao wapate kufutari saumu zao. Naam, huu ni eneo la futari. Audu ila ma nahnu fihi, tumshukuruni Mungu kufika Ramadhani. Kila mtu aseme tena alhamdulillah.